Tutakutoeni tena udongoni kwa mara nyingine. Hili halina mashaka kama hilo la pili. Kurudi udongoni hakuna mashaka, kwa sababu kila aliyeko hapa kama si mtoto wa marehemu, basi ina maana anaweza kuwa mpwa wa marehemu. Kila mmoja jeneza lilishatoka nyumbani kwake, hakuna asokijua kifo. Ndio maana kikaitwa al-yaqin, waabudu rabbaka hata yatiyaka al-yaqin. Sote tuna yakini ya kufa, sote. Hatufahamu ni lini, ni wakati gani, lakini sote tuna hakika tutarudi. Hilo jengine sasa, kukutoweni kwenye udongo mara nyingine, ndio hatuna yakini nalo. Wako wanadhani kwamba habari ya mwanadamu imeishia hapa, kwamba hicho kiama ni hadithi tu, na hizi dini zililetwa tu na wazungu au na Waarabu kwa ajili ya kuwatawala Afrika. Ni mipango yao, sio kwamba zimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo habari ya kuambiana kufufuka ni hadithi tu ya kuliwazana, lakini hakuna hicho kitu. Kwa mfano, wako wapi watu? Takwimu zinaonyesha toka dunia ilipoumbwa leo ni karibu miaka bilioni 4, sio? Zaidi ya watu bilioni 10 wamekwisha ondoka. Sisi sasa hivi duniani tuko bilioni 7, sio? Lakini makisio ni karibu bilioni 10 wameshapita. Mtu anakuambia toka wakati huo watu waliambianaga kiama mpaka leo hakijafika. Kwa hiyo ni hadithi. Sasa tuseme tu kwamba ni bora uamini hata kwa kujidanganya kwamba kiama kipo, ili uishi kwa kutegemea kuna siku utafanyaje, utafufuka na utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hata kama ni hadithi, hutokula hasara kuliko kuamini ni hadithi, ni paukwa pakawa, ukaishi mbali kabisa na dini. Na ndivyo baadhi yetu tuko hivyo, baadhi yetu tuko hivyo, hatuko karibu na dini, hatuko karibu na mafundisho ya Allah mtukufu, hatusali. Wako vijana wa Kiislamu hawafungi, wako vijana wa Kiislamu walevi, wako vijana wa Kiislamu mateja, kwa sababu na lenyewe ni balaa kubwa sasa linalowakumba vijana kwa matumizi ya madawa ya kulevya na watu na mambo mengine. Hayuko karibu mpaka inafika anakufa, haujui msikiti. Na ndio bora sasa hivi tuanze kulisisitiza na hilo jambo kwamba maiti zisaliwe majumbani, majeneza yasipelekwe misikitini, majeneza yabaki, maanake hata hawa walevi waone. Wakati mwingine wanabaki nje hawaoni. Angalau hiyo inaweza ikatupa ibra na mazingatio. Kama tutakuwa tunasalia nyumbani, mtu analiona jeneza, inaweza ikaja ibra. Sasa bora uishi kwa maana ya dini, ukatekeleza maisha ya dini hata kama kiama hakipo, kuliko ukaishi mbali na dini kwa kuamini hakuna kiama, halafu unafufuka ndio unakutana na Mwenyezi Mungu, kuna thawabu. Ndio ile unaomba angalau nafasi urudi, naomba ya Rabbi unipe nafasi, sasa hivi nitakuwa mwema. Hiyo nafasi haipo. Wito wangu ndugu zangu, hebu tuishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Maisha sasa ni mafupi, na hasa sisi vijana. Zamani tulikuwa tunaamini wanaokufa ni wazee, lakini takwimu zinaonyesha wanaokufa sana ni vijana. Wanaokufa sana ni vijana. Ukiyatazama haya makaburi pale utahesabu wazee wachache sana. Tunakufa sana, umeelewa? Tunakufa katika umri mdogo. Sasa hebu turudi katika ibada, tuachane na mambo ya zinaa, manake na hilo hata hao wanaoswali na lenyewe tulikumbushe, hata hao wanaoswali hii dhambi ya zinaa wachache wana uwezo wa kuiepuka. Sababu zetu zile za sala zote tunazimalizia kwenye zinaa. Hebu tuachane na zinaa, turudi misikitini. Kama una uwezo ni bora uongeze mke kuliko kufanya zinaa. Tujiepushe na madhambi. Sisi sote tutarudi hapa. Mimi, kuna watu wanasema tusiambiane bwana, kila mtu ana shimo lake, na wala hatuwalazimishi. Sisi ni wapiga debe wa Mwenyezi Mungu, hatukulazimishi upande hilo basi, kwa sababu halina hasara. Likikosa abiria, hasara ni ya kwako wewe, hasara ni ya kwako wewe. Mnasema kila mtu ana shimo lake, hewala, lakini siku ya Kiyama haya tunayoambiana utayakumbuka, lakini tena huna nafasi, huna uwezo wa kufanya chochote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Turejeeni huko inshallah.